Namshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kutafakari, ya kwenda kutafakari maneno haya machache kabla tujaingia kwenye maombi. Tafakari yetu itatoka kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi 4, tutaanza mstari wa 4 mpaka wa 7. Wafilipi 4, 4 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Siku ya jana tulipokuwa tunajifunza, niliwaeleza ujumbe ambao Roho Mtakatifu aliuweka kwa uzito ndani ya moyo wangu niweze nikawashirikisha kuhusu kuwapa faraja. Maana neno la Mungu hili, Mungu wetu anajua kila kitu na anatupenda. Wakati mwingine anatuonea tu huruma, kwa sababu tungalipaswa kumjua zaidi kupitia kwenye neno lake. Lakini kwa rehema zake bado anataka tufahamu zaidi namna alivyo. Kikubwa ambacho nilikisema na ambacho nakirudia ni kwamba shetani anatafuta kama ilivyo kawaida yake kuwakatisha tamaa. Ukishakata tamaa, dalili ya mtu aliyekata tamaa nisema ni kumnenea Mungu vibaya kwa upumbavu. Yaani ishara ya kuonyesha kwamba kwako Mungu sio Mungu mkuu tena mwenye uwezo, unamnenea kwa upumbavu. Dalili ya kukata tamaa ni kuanza kutegemea watu na kuanza kuhangaika. Dalili ya kukata tamaa ni kuwa na wasiwasi na hofu tele. Manake kwako hakuna kitu kilicho kikubwa tena. Mungu kwako pengine hata ni bora baba yako au mume wako au mke wako. Pengine unawatazama kwamba wanaweza wakakusaidia kuliko Mungu. Ndio maana unaweza ukawa na wasiwasi, ukawa na kukata tamaa. Kwa hivyo nilisema kwamba Mungu anataka tufahamu ya kwamba yeye ni Mungu mkuu, hakuwahi kubadilika na wala hajabadilika na hatabadilika milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kumtegemea. Maneno haya Mtume Paulo anasema furahini siku zote. Anasema siku zote. Furahini siku zote. Alafu akarudia tena siku zote, akarudia tena anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Katika nani? Katika Bwana. Kwa kuna furaha isiyo katika Bwana.
Na furahini katika Bwana siku zote. Jana kuna wakati fulani nilisema kwamba ndio maana ukiachilia moyo wako, kwa mfano tulivyokuwa tunamwabudu Mungu hapa, jiachilie kwake, achilia kila kitu, furahi kama vile hakuna kitu chochote ambacho kinakugusa au kinakusonga kwenye maisha. Hiyo ndio kufurahi katika Bwana. Haleluya. Kama unasema haleluya, lakini bado unawaza vitu unaogusa, hujafurahi katika Bwana. Unasema tu katika kinywa, huna furaha wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kuruhusu maneno haya yaje kwetu, yaandikwe, ili anajua kwamba zipo nyakati duniani ambazo hazitakuwa za furaha. Lakini anasema hizo nyakati hizo bado sisi tufurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema siku zote. Maana yake unajua siku zote ninaweza nikaitafsiri na ndivyo ilivyo. Yaani Kiingereza neno hilo anasema always. Yaani kila wakati, siku zote. Maana yake wakati ambao ni wa heri na wakati ambao sio wa heri. Wakati wa magumu, wakati wa mambo ni wa rahisi. Wakati wote, siku zote furahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndiye Mungu. Katika maandiko yote utagundua yeye ndiye Mungu. Sasa wakati mwingine Mungu anajua kwa udhaifu wa mwanadamu, anadhani ya kwamba Mungu ni Mungu wakati mambo yako yanaenda sawa sawa. Wakati umeomba sala na maombi yako yakajibiwa vile vile kama ulivyo. Wewe ndio unafikiri na wengi wanafikiri hapo ndio Mungu na wanapaswa kufurahi. Mungu amesema siku zote. Tena akasisitiza furahi katika Bwana siku zote. Umeomba amejibiwa kama ulivyoomba, furahi katika Bwana. Hujajibiwa kama ulivyoomba, furahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote, hajasema wakati wa hapana. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Kumbe hakuna hata wakati mmoja ambapo mimi sijaona, labda uniambie, hata wakati mmoja ambapo Biblia inasema kwamba huzunikeni. Kuna mahali hapo? Hakuna. Tena anasema katika neno lake, Mungu hajamuumba mwanadamu amhuzunishe. Kwa hiyo hawezi akasema huzunikeni. Haleluya. Hajatuumba atuhuzunishe. Katika uzima, kwa mfano, watu wanapoteza wapendwa wao. Wakati mwingine mpendwa wako wa karibu kabisa anayemuondoka. Ukumbuke kama wewe jukumu lako ni kufurahi katika Bwana, sio kulia. Mtume Paulo wakati mahali pengine anasema, ninyi sikilizeni, ninawaeleza kwa habari ya watu ambao wamelala mauti. Nataka mjue ili msije mkahuzunika kama wengine. Manake anasema furahini kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio lieni. Mtu wa Mungu, ninachojua mimi, mtu wa Mungu inapokulazimu kulia, kama Biblia inasema lieni na wanaolia, furahini na inapokulazimu kulia, unalia, unatoa machozi katika Bwana, ni machozi ya furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize, Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda kwenye msiba wa moja ya rafiki zake wakubwa tu, anaitwa Lazaro, siku 4 baada ya kuzikwa. Ama wakuta pale wanavyoomboleza, wakawa wanalia. Ana yeye akalia. Alilia sio? Akaungana nao, akalia, alilia. Anasema hapana, unasoma Biblia ipi? Yesu alilia. Haleluya. Hivi ndani waulize, alilia kwa sababu ya huzuni au alilia kwa sababu ya kumtukuza Mungu?
Alimtukuza Mungu.
Uliwahi kupata Machozi ya kumtukuza Mungu.
Yes.
Yaani unasikia Mungu ni mkuu, unamtafakari, unauona ukuu wake katika hali ambayo ni ngumu, unatokwa machozi sio kwa sababu una huzuni, bali kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Hiyo ndio furaha. Na wakati wewe ukilia, unalia katika Bwana, manake hapo unafurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una heri wale ambao wanafurahi katika Bwana wakati wa magumu kuliko wale wanaofurahi wakati wa mambo yako sawa sawa. Maana unapofurahi katika magumu, mambo makubwa sana yanatokea. Yesu akakuta analia, akawa na yeye akalia. Wewe unadhani ni nini kingalimliza wakati anajua anaenda kumfufua Lazaro? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua amekwisha kusema tangia mwanzo alivyoitwa kwamba huyo hajafa, huyo amelala. Huyo amelala, twendeni tukamwamshe. Basi akaenda kaburini, msiba wa siku 4, wale wameshakata tamaa. Msiba wa siku 4. Anamuita Lazaro, Lazaro anakuja yuko hai. Maana yake furahi katika Bwana. Kama Mungu kwako ni mkuu, lile gumu unalolipitia siku zote, unapolipitia kwa imani, Mungu analigeuza lije liwe furaha yako. Haleluya. Na hala kuwahi kubadilika. Shida inakuwa moja. Wengi wanapopita wakati wanalia, wanakaribisha na mashetani na mapepo wabaya, wanakuja kufunga njia ile ya Mungu.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jana tulijifunza kwamba iko njia, sio? Iko njia, haleluya. Iko njia ambayo Mungu anataka tuipite. Unapolia na kuomboleza kwa sababu ya tatizo magumu unayopitia, sio njia ya Mungu, ni njia ya shetani. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo shetani hutumia kufunga furaha yako katika Bwana. Haleluya. Wewe kulia, kuomboleza kwako, tatizo lako halina haja. Muda ambao umekaa katika tatizo lako si kitu mbele za Bwana. Yeye amesema furahini katika Bwana siku zote. Si kitu. Inawezekana wanapenda kurudia rudia yule mama aliyetokwa damu miaka 12.
Mm.
Wewe unadhani miaka yote 12 si alikuwa anamuomba Mungu?
Mm.
Haleluya. Inawezekana la kwako limefika au halijafika. Lakini furahi katika Bwana. Umeomba, umeomba haijatokea, furahi katika Bwana. Haleluya. Ili mradi uko sawa na Bwana, Mungu ana masikio anawasikia. Biblia inasema kwamba sikio Mungu husikia kilio cha wenye haki wake.
Wenye haki. Mm.
Mungu anasikia. Kulikuwa na mtu yuko kwenye lile birika la Siloamu, alikuwa amekaa miaka 38. Wewe unadhani miaka 38 huko pale tu huwezi kujigusa? Unadhani alikuwa haombi? Si alikuwa anaomba? Lakini si ilikuja siku Yesu akakutana naye.
Mm. Mm.
Mimi ninafikiri kama huna Yesu, kama alivyosema huko kwenye maisha yako, ahuzunika. Tunawaambia wale ambao wasio na Yesu kwa wahuzunike, wanakaa sababu Yesu yuko kwenye maisha yako, unamwamini Mungu, furahi kila wakati, hakuna tatizo lililo gumu kwako, maana Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa ugumu niliwaambia, unapomtukuza Mungu, unapomsifu, unapomuinua Mungu, ni kipigo kikubwa mara nyingi zaidi kwa ibilisi kuliko kawaida.
Mm.
Unaponyong'onyea na kutaka kutafuta huruma za watu wa kuonea huruma, unamfurahisha shetani kuliko. Nafikiri wote mliwahi kumsikia shetani hapa anakiri, anasema hapendi watu wawe na furaha, tunapenda watu wawe ombaomba. Manake nini? Wategemee watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimwambia unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina mtumishi.
Ya nini? Sema kwa ujasiri, wewe si mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hakuna jaribu lolote ambalo ni jipya ambalo halijampata mwanadamu. Sivyo inavyosema?
Mm.
Hata hilo la kwako hakuna lolote jipya. Shida hiyo ya kwako, hilo jaribu, hakuna lolote jipya ambalo halijawahi kutokea duniani.
Mm.
Yote yametokea. Halafu nini kigeni sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeomba, nimeomba sana. We mtumishi hujui mimi nilivyoomba. Umeomba zaidi ya nani? Kama umeomba, hujaomba kwa imani, ndio maana unahesabu. Ukiomba kwa imani, wewe unasubiri. Ndio maana Yesu amesema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msifanye nini?
Siku zote. Sikate tamaa.
Wameanza kusema hujui ambapo nimeomba, huna imani wewe.
Mm.
Kwani ninasema maneno haya? Ninasema maneno haya niwatie moyo, kama nilivyosema, kanisa, huduma hii inahitaji kutiwa moyo. Baadhi ya vitu ambavyo watu wengine wanapitia, unajua Mungu ni wa ajabu, anasisitiza, ananiambia wewe zungumza, watie watu wako moyo.
Mm.
Ana maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja namfahamu yule, akaa kule Chanika. Ana neno, anaamka tu anakwenda, dakika hawezi tena kutembea. Hawezi kutembea, hawezi kwenda. Anaenda hospitali eti pingili mgongo ume. Ni uongo wa shetani. Tunajua.
Mm.
Watu wanahitaji kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja anapigiwa simu, yeye anajiandaa kuja, anashambuliwa, hawezi tena. Ni uongo wa shetani. Watu wanahitaji kutiwa moyo, wasimame imara ili wasilale chini wakati wa haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anajua kile ambacho Mungu anacho na watu wake wakati huu. Kwa ndio maana atajitahidi sana. Na hivi vyote vinainuka ili kuwakatisha watu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini. Kuwa makini. Huwa na tabia napokuja katika ibada kama hizi, naangalia alafu naangalia na scan huku kwenye roho. Napata kujua yani climate, hali ya hewa ya kwenye ulimwengu wa roho wa huduma ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kujua, utajua tu. Utajua kiasi watu wanazuiwa, utajua kiasi watu wanakandamizwa, utajua kiasi watu wanakata tamaa, utafahamu. Neno la Mungu linasema tufurahi katika Bwana siku zote. Mungu anajua kwamba ziko nyakati kwenye maisha yetu zitakazokuja hazitakuwa za kufurahisha. Ndio maana anasema kwamba katika nyakati hizo tufurahi bado katika Bwana.
Mm.
Sasa wale wasioamini waache kufurahi na sisi tuache kufurahi.
Mm.
Kinachotutofautisha sisi na wasiomwamini Yesu ni nyakati za dhiki, si wakati za furaha. Wakati wa furaha kila mtu anafurahi wala utajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa dhiki ndicho kitu kinachokutofautisha wewe. Unajua kikija kitu cha kufisha, manake kinafisha kila mtu akichagui. Wakati huo ndipo wale wanaomwamini Kristo wanapaswa wajulikane. Maana sisi hatuuawi na vitu vinavyokuja vya kufisha. Kwa watu watajua huyu ni nini? Wa Yesu yupo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ugonjwa wa corona niliwaambia hapa, tutafakari sana Zaburi ile ya 91. Sijui kama huwa mna, anasema hata kama watu elfu wanaanguka ubavuni pako, hata kama 10,000 wanaanguka kwenye mkono wako wa kuume, wewe bado utabaki umesimama.
Mm. Mm.
Haleluya. Hata kulinda na tauni iharibuyo. Hivi unajua tauni ni nini?
Ugonjwa.
Ugonjwa sio ugonjwa tu. Ugonjwa angesema ugonjwa, Biblia inajua ugonjwa bana.
Mm.
Haya, nieleze tauni ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ni maradhi yanayokuja yanayoua kwa wingi, sio kidogo, kwa wingi. Haleluya. Ndio Mungu anasema si habari ya maradhi, maradhi haya amechoka. Shetani atakuponya, atatuponya hata katika tauni inayoharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazidi kurudia na kuwapa moyo hata katika haya, kwa sababu mimi ninavyoona tunahitaji tu kukumbushwa. Nafikiri tunasahau mno ukuu wa Mungu. Ninapenda kuwakumbusha kwamba kila anayeliitia jina la Bwana atapata kuokoka. Hivi tunavyozungumza, hata inachoitwa maradhi ya corona kwenye nchi sasa wameita inarudi ni phase 2, na inaelekea hii inawaogopesha kuliko phase 1, yani ni awamu ya pili. Na ninazidi kuwaeleza ili mpate kufahamu, si kwamba sisi ni watakatifu tuna haki, lakini bado nazidi kuwasisitiza, mahali popote Bwana akiitwa, si kwamba hizi nchi haziiti, watu wengine hawaiti. Mahali popote yule mkuu wa nchi, hata kama angelikuwa anaigiliza kwa uongo, ili mradi watu wanamsikiliza, akasema akaliitia jina la Bwana juu ya kitu fulani, kwa sababu amekaa pale, Mungu anaona huruma kwa ile nchi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaeleza ili mjue hata katika mambo mengine, kama mnaangalia na mnafuatilia huko duniani mambo yalivyo, bado hiyo huruma ndio inatushikilia. Haleluya. Haleluya. Nataka kuambia nini? Huyo ndiye Mungu wetu. Je, wewe mtoto wake umempa maisha yake, maisha yako? Wewe unadhani una thamani ndogo mbele ya uso wake? Uwe makini na vile vitu ambavyo adui anainua vya kukatisha tamaa, vya kukutoa kwenye mstari. Wakati huu anajua hata makusudi na malengo ambayo tumeingia nayo na kile ambacho amesema juu yetu mwaka huu. Kwa hiyo anataka aharibu hicho kitu, yani aharibu maono yale yote, namna yako ya kwenda huku mapema. Niliwaeleza kule kumaliza na kuanza ni nyakati muhimu sana. Maliza vizuri, uanze vizuri. Maana tukaenda neema ya Mungu tumemaliza, na mimi tumemaliza vizuri. Hapa kwenye kuanza nataka kuwathibitishia watu wamevibeba. Ndio maana ninawapa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara. Sikiza maneno yale ya ule mstari wa 6, baada ya maneno yale anasema ya kwamba furahini katika Bwana. Anawaeleza kwamba okay, upole wenu ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Sawa, tunajua nyakati tunazoishi. Lakini ule mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno, kwa jambo lolote, bali katika kila neno unafanyaje?
Kwa kusali.
Kusali na haja zenu zijulikane na nani? Basi. Manake Mungu ameondoa uwezekano wowote namna yote ya wewe usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka, hata vikiinuka vitu vya kuwa wewe usihangaike na kitu chochote, ila kaa katika kumuomba Mungu. Haja zako zijulikane na yeye. Vitu vingi vitakukatisha tamaa. Ninapoongea na nyakati hizi, watu wengi wanahubiriwa uongo. Na sijui, najaribu kuangalia cycle. Sasa hivi nimeanza kuidetermine. Nyakati hizi karibu kila mwaka ni nyakati ambazo shetani huwa anahubiria watu uongo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu anakuhubiria vitu vya uongo juu ya wokovu wako, juu ya wokovu wako, juu ya imani yako, juu ya hata hapa unakoabudu. Watu wanahubiriwa vitu vingi vya uongo juu ya wewe ambavyo unaweza usivyoweza kufanikiwa, juu ya utumishi ambao Mungu amekuitia. Kuwa makini. Haleluya. Biblia inasema tusiache kuzijua fikra za nani? Za adui. Mungu wetu ni Mungu, niliwaambia hakuwahi na hatawahi, hakuwahi, hana historia hiyo. Na hata leo hatashindwa na wala hatashindwa milele. Na yeye Ushindi wake ametupa, ameuweka katika hili neno ninalokuhubiria hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno litasimama hivyo hivyo milele. Liamini, usitoke hapo. Kwa nini sitaki tuende tuingie kuomba kuomba? Nataka niwatie moyo, nataka niwape ujumbe wa kuwatia moyo. Tunaweza tukaomba hapa tukaomba, ukatoka hapo moyo umevunjika vunjika, huna kitu cha kukuweka pamoja huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jengeka, acha maisha yako, acha moyo wako umtumaini Bwana. Soma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 26. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26. Nasoma mstari ule wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema 26, Isaya 26, 3 na 4. Neno la Mungu linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Naomba urudie maneno haya. Bwana atanilinda moyo wangu ukimtegemea. Haya, sema moyo wangu unamtegemea Bwana. Kwa hiyo Bwana atanilinda. Haya, naendelea ile sehemu ya pili. Anasema ya kwamba katika amani kamilifu, okay, moyo wake utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anamlinda yule ambaye moyo wake umefanyaje? Bwana anamlinda yule ambaye moyo wake unafanyaje? Sasa ngoja tuende. Fikiria ninakuja hapa nikwambia haya, Mungu anasema ombeni, kanyageni shetani, fanyeni hivi. Hujasikia hili neno la kujenga, ukajenga imani yako kwa Bwana. Wewe unaenda kulindwa na Bwana wewe baada ya hayo maombi. Unaenda kulindwa na Bwana.
Naenda kupigwa.
Moyo wako unahitaji neno la faraja. Moyo wako unahitaji kujua ukuu wa Mungu. Moyo wako unahitaji kumjua Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ili utembee kwa matumaini. Huo ndio ushindi, sio maombi kwanza. Haleluya. Mambo haya yanavyokuambia siku zote milele, manake hivyo ni vitu vinavyohusiana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote usitoe tumaini lako. Hivi karibuni nilitafakari maneno yale wakati za asubuhi ya Mithali 3:5 mpaka 6. Mtumaini Bwana Mungu. Tusitegemee akili zako. Mungu anajua ya kwamba akili za mwanadamu sijui nisemeje, akili za mwanadamu ni lazima zitamuongoza kwenye upotofu, na wengi wanakosea kwa sababu ya kutumainia akili zao na akili za wanadamu. Mungu hajaruhusu hilo. Niliwaambia Mungu anajua, yeye ndiye aliyetuumba, akili ametupa. Anajua akili zetu haziwezi zikaelewa na hazifahamu kila kitu. Angalia shida, changamoto zilizopo katika dunia hii, hata katika maisha yako. Nyingi huzielewi, hata nyingine vyanzo hujui. Kwa sababu ya gani? Akili yako ina kikomo. Mtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usitumaini akili zako. Akili zetu zina kikomo, they are limited. Tumaini Bwana. Tusitegemee akili zako mwenyewe. Biblia inasema mahali pale, katika njia zako zote umkiri yeye, alafu yeye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imeenda hivi nimefanya. Wewe mkiri yeye, atanyosha mapito yako. Wewe unajua unaposema juu ya hilo ambalo hajatenda, hajakutendea, wewe unajua ni mangapi amekutendea, ni mangapi amekuepusha. Na utakuta mtumishi wa Bwana anasema nimeomba, wewe mtumishi hujui nilivyoomba, nimeomba, nimeomba, sijui hata kama Mungu anamsikia. Unamwazia Mungu kwa upumbavu. Leo sitaki hata kukurebuke, sitaki hata kukemea, maana hata neno linasema neno lake linafaa kwa mafundisho pia na kuonya. Sitaki kukemea, nataka nikupe moyo. Mungu hajabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Kila ombi uliloliweka kwake analijua na analisikia. Halijajibiwa sawa na ulivyoomba, anajua pia. Jina lake litukuzwe. Endelea kufurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malize kwa Zaburi. Zaburi ile ya 16. Kuna maneno, nafikiri maneno mazuri. Zaburi ya 16 mstari wa kwanza. Masia. Yes. Kwa Zaburi anasema, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia. Manake sisi tunahifadhi, yani kwa Mungu, wale wanaomkimbilia Mungu wanahifadhi maalum kwake. Sijui umeelewa? Anasema Mungu unihifadhi mimi, sio uhifadhi kila mtu, unihifadhi mimi, kwa sababu yule mtunga Zaburi anasema kwa sababu mimi nimekukimbilia, basi Mungu unihifadhi. Haleluya. Sema kwa sababu namkimbilia Bwana, yeye Bwana atanihifadhi. Haleluya. Usisahau ile Zaburi ya 91 mstari wa kwanza kabisa inaelezea kwamba Mungu anahifadhi maalum kwa ajili ya watu wake. Au sio hivyo? Inasemaje? Anayeketi mahali pasiri pake aliye juu ni mahali pa nani huyo? Si pa Mungu hapo? Atakaa katika nini? Uvuli wake nani?
Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo wewe uketi mahali pasiri. Niliwaeleza siri hii ni Yesu Kristo. Kama wewe unamwamini Yesu unaketi mahali pasiri. Haleluya. Neno la Mungu linasema siri ya Bwana iko kwao. Yeye, kwa hiyo ili awafunulie agano lake. Agano lake ni agano lake na sisi na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna sababu ya kutokufurahi. Tuna sababu ya kutokufurahi. Kuna kitu kigumu kinachomshinda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba usipojibiwa kadiri ambavyo umeomba, una sababu ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tukisimama namna hiyo tutamshinda shetani kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo chetu kiwe hili neno, sio maneno ya wanadamu. Ingaliwezekana, na nawaambia kweli, ingaliwezekana, ni vile Mungu ametupa namna ambavyo pia inabidi tutegemezane. Ingaliwezekana ningalimwambia Mungu, ebu nipe nafasi nisisikie maneno yoyote ya wanadamu, ila nisikie neno lako tu. Lakini inawezekana kuyasikia maneno ya wanadamu, lakini uyapime kama ni kweli ni ya kwenda nayo au la, kupitia katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote yanayokinzana na hapo, hata kama huyo mtu anajiita ana hekima iliyotoka wapi, hayo ni uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuko tayari sasa kwenda kuziachia haja zetu zijulikane na Bwana. Haleluya. Kila kitu ambacho kinaendelea, kila kitu ambacho kiko kwenye maisha yako, hata kwa wale wengine ambao hawako hapa, tutamwacha Bwana ajue hizo haja zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye amesema atakuwa adui wa maadui zetu, si ndio? Haleluya. Jambo moja usisahau, kama alivyomwambia Musa ya kwamba watazame, kama Musa alivyowaambia wale wana wa Israeli, tazama wale wa Misri wanaokuja kule, watazameni mara ya mwisho, kama vile alikuwa anawaambia wapeni buriani. Unajua neno buriani? Ye, yani mwatazame mara ya mwisho. Unaenda kuaga mtu ambaye mwili ambao unauaga, maana utauona tena. Yaani alikuwa anawaambia waangalieni wale mara ya mwisho, hamtawaona tena. Haleluya. Hata kile kitu ambacho unakipitia ambacho si cha Mungu, kwa ajili ya neno hili, maana neno la Mungu liko hai, kitazame mara ya mwisho. Haleluya. Kitazame mara ya mwisho kwa imani. Nasema kitazame mara ya mwisho. Haleluya. Umeshakitazama kwenye akili zako, tazama hicho kitu mara ya mwisho, maana Bwana wa vita anapoenda kuingia hapo hutakiona tena, wala hutajua kimepita wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo ilivyokuwa, na hawakuonekana tena, wote walikuwa mali ya samaki na nyangumi kwenye bahari.
Hallelujah.
Mungu atawatenda nini wale wote ambao wanafuatia maisha yako?
It's none of our business. Sema, it's none of my business. Hata kama uelewi, nenda katafute. Sema, it's none of my business. Wataenda kule Bwana anakotaka. Kwa jina la Yesu. Amen.